Mtazamaji wangu karibu, nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye Ibaada zetu kanisani mwetu hapa Lokichar, na asante sana kutufuatilia. Wacha Mungu akubariki na akutendee mema. Shalom, shalom.
Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, kanisa limtumainio Bwana, mtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Ambia tu Bwana asante kwa jina la Yesu. Shukuru tu Bwana mchana wa leo. Inua tu sauti yako mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Asante kwa wema wako Jehova. Neema yako inatosha, mfariji wa amani, ukatawale na ukatende mema, maana wewe ni mwaminifu. Unasikia kilio chetu Bwana, unasikia maombi yetu Bwana, unasikia kilio chetu Bwana, maombi yetu unayasikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukaongee nasi, ukaseme nasi Bwana, ukaseme nasi Bwana, ukaseme nasi Bwana, ukaseme nasi Bwana. Oh, pokea sifa mfariji wa amani. Hii neema inatosha, hii neema inatosha, hii neema inatosha. Ukaachilia nguvu zako, maana unaweza Bwana, unatenda yaliyo makubwa, hakuna aliye kama wewe. Kwenye Ibaada ya leo, onekana Yesu, onekana na ukatenda yaliyo makubwa kwa jina la Yesu. Kibali ni chako Jehova, neema ya
One Voice Television ama One Voice TV tunawakaribisha tena katika neno la Mungu, na naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa tangu anza kutufuatilia. Nataka niwashukuru kwa sababu mmekuwa wa baraka katika jina la Yesu. Haleluya! Wacha neema ya Mungu ikawabariki mahali popote ambapo mmetufuatilia. Kuna wale mko Tanzania, asanteni sana. Naweza kutaja tu kama kina Minza Samueli, Mungu awabariki mkiwa Mwanza. Wacha neema ya Mungu ikawatoshe. Wale mko Nairobi pia karibuni katika jina la Yesu kwenye Ibaada zetu, na Mungu anafanya kazi. Amen. Naomba kanisa la Mungu tukapigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Nahitaji tukaweza kuingia katika neno la Mungu mchana wa leo, na ninaamini ya kwamba kuna baraka katika nyumba ya Mungu. Mtanisaidia wale watoto, sababu tuko hewani, hiyo makelele sitahitaji tafadhalini. Na ndiposa mnasikia nafika mahali naanza kuona watoto wasiingie humu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu ambaye ana mpango mzuri. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaandaa mambo mazuri. Mungu wetu ni yule Mungu ambaye anatuwasia pia mipango mizuri katika maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi yetu, kwenye biashara ambayo tunazifanya, katika ukoo wetu. Yeye ni Mungu ambaye ana mpango mzuri na kila wakati amekuwa akifanya mambo mazuri. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba huu ujumbe pia utakusaidia.
Jumapili ya leo wacha ikawe ni Jumapili ya baraka, wacha ikawe ni Jumapili yako wakati Mungu anaendelea kunena katika maisha yako. Amen. Marko Mtakatifu 3 tunaanzia penyewe, na maandiko yanasema hivi: akaingia tena katika sinagogi, na palikuweko huko mtu mwenye mkono uliopooza. Mstari wa pili, Biblia inasema wakamfisia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato apate kumshitaki. Mstari wa tatu, akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Mstari wa nne, akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Mstari wa tano, maandiko yanasema akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Sita, mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Kanisa la Mungu, pigia Yesu makofi. Wakati mwingine Yesu akifanya kazi katika maisha ya mtu, sio watu wote wanafurahi. Hata wewe ambaye unanitazama, ninaamini ya kwamba kuna kitu Mungu anataka akifanya katika maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inazungumzia wakati Yesu Kristo aliweza kuingia kanisani, aliingia hekaluni, na maandiko yanasema akapata jamaa. Huyu mtu alikuwa ameteseka. Biblia inasema kwamba alikuwa amepooza kwa muda, huyu mtu alikuwa amepigwa na ugonjwa wa stroke, lakini watu hawakumhurumia. Alizunguka kila mahali akitafuta uzima, hakufaulu. Alitembea kila mahali, hakufaulu. Alienda kila mahali, hakufaulu. Lakini bahati mzuri, nasema bahati mzuri, Yesu akatokelezea. Hebu ambia kwa tu jirani, Yesu atakutokelezea. Mwambie tu Yesu atakutokelezea. Na Yesu akikutokelezea mambo yanakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipotokea akamshika huyu mtu mkono, na alipomshika mkono, Biblia inasema akamwamsha na akauliza hawa watu wenye kupinga ukweli. Unajua kuna watu hawaamini kama Yesu anaponya. Kuna watu hawaamini kwa nguvu za Mungu. Lakini niko hapa nikuambie wewe ambaye uko kwa One Voice TV ya kwamba Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anainua. Ukatae ukubali, Yesu anaponya. Halo. Akamsimamiza huyo mtu katikati, na Biblia inasema ya kwamba akawauliza Mafarisayo na Maherode. Hata hapa tuko na Mafarisayo na Maherode, watu ambao wanatufuata tu, watu ambao wanaongea ongea tu, watu ambao wanapika pika injili tu, watu wale wanatukana tukana injili tu. Hao ndio Mafarisayo na hao ndio Maherode, walikuweka hata wakati wa Yesu. Na Biblia inasema kwamba Yesu akawauliza, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato ama kumuua? Wakanyamaza. Licha ya wao kunyamaza, Yesu alimponya. Sema amen. Licha ya wao kutoongea, Yesu alimponya mtu. Hata maadui wako akatae kupeana majibu, Yesu atakutembelea. Hata wachawi wakae vikao na waongee juu ya maisha yako, atakuponya tu katika jina la Yesu. Amen. Haijalishi wamekupangia mipango ya aina gani, haijalishi ni mambo ya aina gani wanayafanya, lakini mimi niko hapa tu nikwambie katika ibada hii ya leo ya kwamba Simba wa Yuda anaenda kutoka kwenye pango. Yesu anaenda kutoka kwenye pango, na akiunguruma lazima wagonjwa watapona tu.
Huru. Shida yote ambayo umeleta mbele za Mungu, iwe ni magonjwa unataka kulilia mbele za Mungu, iwe ni ndoa unataka kulilia Mungu, iwe ni kazi unataka kulilia Mungu, nataka nikuhakikishie 100%, Yesu ni mponyaji. Anaponya hiyo ndoa, anaponya watoto wako, anaponya jamii yako katika jina la Yesu Kristo. Maadui wapende wasipende, lazima atakuchomoa kwa hiyo shimo. Sema amen. Nilisema siku ya jana ya kwamba kuna watu wanachimbianga wengine mashimo, wamesahau kwenye hiyo Biblia imesema mchimba shimo atumbukie yeye mwenyewe, eh? Utaweza fanyia mtu ukafikiria kwamba uko namfanyia mambo mabaya, kumbe unambariki. Waliokufanyia mabaya, wacha hayo mabaya yageuke yawe mazuri katika jina la Yesu. Haleluya! Oh, suseme amen. Hapana kuanga na wasiwasi. Unataka kuwa wasiwasi kama mwizi na Yesu wako. Yaani unakaa tu na wasiwasi kama mwizi na Yesu wako alikuwa msalabani kwa ajili yako. Atakutetea. Yesu atakutetea kwa kila hali. Yesu atakutetea kwa kila njia. Yesu atakutetea kwa kila falme. Yesu atakutetea kwa kila minyororo. Yesu atakutetea kwa kila vita. Haleluya. Wewe ambao unatufuatilia kwa One Voice TV, nataka nikwambie ndugu yangu, tata yangu, hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Mungu. Mungu akisema ndio katika maisha ya mwanadamu, lazima itakuwa tu ni ndio. Wakati mwingine tunavunjika moyo kwa sababu ya changamoto za kimaisha. Wenda umekosa kazi ama umefutwa kazi, watoto wanakusumbua, hawajui wataanzia wapi kula na kunywa. Nataka nikutie moyo ya kwamba Yesu anayefungua njia, aliyefungulia Bartimayo njia, mtu ambaye haoni, hata wewe mwenye uko na macho atakufungulia macho. Bartimayo alikuwa hana macho, lakini Yesu akafungua njia na akafungua milango. Kwa hivyo hata wewe utatoka tu, utatoka tu na utatoka tu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nikitukana wachawi mnasema mimi ni mchokozi. Wewe ushaona mchawi akavuka kitu kizuri? Hiyo ndio huwa inafanya mimi nawatukana. Wakati mtu anafuka ng'ombe ya kireti ya kukama maziwa, mchawi anaenda kufuka chura. Sasa huyu mtu kwa nini tusimtukane? Wakati wewe unafuka mbuzi, umeleta mbuzi na kondoo na ng'ombe nzuri, unafuka kwa boma, yeye anafuka nyoka. Sema amen. Na mapaka zingine ambazo hazieleweki. Naomba Mungu akunasue kwa mikono ya madhabahu mabaya, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya kutofanikiwa, madhabahu ya kutoinuka, ili boma lako Mungu akalinue. Kama haushiki pesa, Mungu akufungue kwa hiyo kazi yenye unafanya na ukaanza kuona pesa kwa mikono yako. Sema amen. Maana kuna mapepo mengine yanafanya kazi masaa 24 yanafanya kazi. Sema amen. Wacha Mungu akawe mtetezi. Wacha Mungu akasimame katika maisha yako. Wacha Mungu akafungue milango na akawe hakika ananena na maisha yako. Usiseme tu amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa huyu mgonjwa wakati aliweza kupona, alipata kuwa na jina nzuri. Majina kama alikuwa amepotea, ninamwona akiwa na jina nzuri. Hata wewe Mungu anaenda kufungulia milango. Umekuwa na jina mbaya, umekuwa na jina ya masikini, watu wanakucheka. Yesu atakuondolea hiyo majina, majina za aibu. Yesu atakuondolea na atakupa majina mazuri, majina ya nguvu, majina ya kubarikiwa, majina ya kujengwa. Sema amen. Halo, eti mama omba omba. Yesu atatoa hayo majina, atakutolea hiyo shida.
Usiwe wa kuombaomba, uwe pia wa kupea watu vitu. Yesu atakufungulia milango. Usiwe mtu wa kuombaomba, uwe pia unagawa wengine, maana baraka zinatoka kwake.
Mtu wa Mungu sema amen. Elisa, upigie kwa Yesu makofi.
Haleluya! Yesu ana uwezo. Eti Mafarisayo na Maherode hawakutaka, Mafarisayo na Maherode hawakutaka kuona huyu jamaa akipona.
Kuna watu hawataki ufanikiwe, kuna watu hawataki uinuliwe, wanataka uishi ukiombaomba hivyo maisha yako, hiyo ndio raha yao. Lakini tunaenda kucancel yote katika jina la Yesu. Utatoka kwa hiyo minyororo katika jina la Yesu. Kuna watu wanatembea na pesa zako na hawataki kukupatia. Leo naitisa moto wa Roho Mtakatifu ukaendea watu wenye unawatai na ukawachome, wakuletee pesa zako, wakuletee kwa jina la Yesu, wakulipe madeni yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu fikiria, mimi hushangaa sana, eti mtu hataki mwingine apone, anataka aendelee tu kuumia, anataka aendelee tu kupata shida, anataka tu aendelee kupata mateso. Hiyo ndio furaha yake. Ah, hapana, hapana. Mungu wetu mwenye nguvu, wacha akatawale na akatenda yaliyo makubwa. Pigia Yesu makofi jameni, shangilia Yesu makofi mazuri kwa jina.
Neema yako inatosha. Asante kwa ukuu wako Bwana Yesu, unaweza. Yesu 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 unaweza. Hai kama wewe ni Mungu mwenye nguvu. Yesu, unastahili wema wako, nguvu zako zinapita kila hali, neema yako inatutosha Baba, hakuna aliye kama wewe. Kibali ni chako, mamlaka ni yako. Tunapokuomba Bwana, twahitaji mkono wako, twahitaji neema yako, twahitaji ishara zako. Yesu wetu katende, hakuna aliye kama wewe. Achilia nguvu zako
kwa jina la Yesu, tenda yaliyo makubwa, tutembelee Yawe, tuonekanie Yawe, tufungulie milango Yawe, hakuna aliye kama wewe.
Yesu nainua, hakuna aliye na nguvu kama zako. Kibali ni chako Jehova, neema ni yako Jehova. Oh, rehema zako zinatosha, nguvu yako inatosha.
Twakuomba katika ndoa zetu, twakuomba katika jamii yetu, mchana wa leo, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu. Wewe ni wa ajabu Bwana, tutembelee Yawe, tuonekanie Yawe. Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Emmanuel. Fungua milango na madirisha, fungua milango, fungua milango na madirisha. Yesu, hakuna aliye kama wewe. Twakemea kila laana, twakemea kila laana, kila falme zote za kuzimu, mitego yote ya shetani tunaikataa, ikatoke kwa watoto wako, ikatoke kwa watoto wako, ikatoke kwa watoto wako. Hakuna aliye kama wewe. Achilia neema yako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako. Bwana tenda, Yesu tenda, Yesu tenda. Tumekuja mbele yako ili tukaweze kupona. Tumekuja mbele yako ili ukaweze kutuinua. Jumapili ya leo, Yesu katenda yaliyo makubwa. Asante kwa maana unatawala. Baba, naomba kwa neno lako ukatubariki, ukatende mema. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Piga mazuri, shangilia tu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Sana mtazamaji wangu kwa One Voice TV. Mungu akubariki sana unapofuatilia vipindi vyetu. Kumbuka katika channel yetu tunakuwa na mahubiri, tunakuwa na maombezi na Mungu anaendelea kufanya kazi. Pia tunakuwa na mahojiano katika One Voice TV. Ukiwa maeneo yoyote, kuna yule mtu uko Nairobi, kuna yule uko Nakuru, Kisumu, Mombasa na maeneo mengine, ninasema kwamba hapa ndiyo mahali ambapo tuweza kupokea neno la Mungu na ukawa unabarikiwa. Kumbuka programu zetu kila wakati, kila wakati tunajaribu kukuwekea vitu vizuri vya kukutia moyo. Kwa hivyo Mungu akubariki. Kumbuka kwa sasa tunapatikana Lokichar. Lokichar, Akite Plaza. Mungu ni mwaminifu na anatenda yaliyo makubwa. Shalom, shalom. Bwana akubariki na karibu kwa programu zetu.